Wassalatu wassalamu ala man la nabiyyan ba'da. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Ndugu zangu, awali ya yote tumepata kumsikia chuma cha Mkuranga. Ustadhi Imamu kafika, msogezee kiti angalau akae naye sisi hapa Shekhe Rajab, angalau hivi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema anzili nnasa manazilahum, kisogeze tu hapa Sheikh Rajab, tunataka tukikaa karibu ile nuru yako inatunguza, basi angalau awe karibu na sisi hapa. Bifadlika marratan ukhra tasharrafna bik, karibu sana, fursatun saida. Kama tulivyomsikia Sheikh Hassan, Allahu ahsan ilaik, mashallah. Tumesikia zayinat, mambo mazuri, tumesikia sauti nzuri. Wenyewe wanasema sauti nzuri inamtoa nyoka pangoni, na hata Mtume sallallahu alaihi wasallama alituambia zayin biaswatikumul Quran, hata Qurani ipambwe na sauti nzuri. Mwenyezi Mungu amlipe. So ni sehemu ya burudani na ni sehemu pia ya furaha kusikia sauti nzuri, na hii inajuvisha kwamba Muislamu maisha yake yawe hivyo, burudani na furaha. Kuhuzunika iwe kama ajali, lakini kila mmoja ajitahidi kutafuta source za furaha zimpate katika maisha yake. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie mambo ya kutufurahisha daiman wa abada.
Amin.
Na tunamwomba mambo yanayohuzunisha nafsi zetu ayaweke mbali baina ya mbingu na ardhi, ndani ya maisha haya mpaka maisha ya akhera. Maisha yetu sisi ni Eid, ni kitu cha kujirudia rudia, ni furaha za mara kwa mara. Ukizaliwa ni Idi, lakini hata ukifa vizuri ni Idi, ukioa ni Idi. Lakini Idi kubwa ni pale mtu kupewa kitabu chake kwa mkono wa kuume. Allah anasema fa amma man utiya kitabahu biyamini fasawfa yuhasabu hisaban, lakini wayanqalibu ila ahlihi, mtu atakutana na familia yake akiwa masurur, anacheka. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atupe furaha jamani.
Amin.
Na furaha nyingine ni kumpata Mungu na Mtume Muhammad
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Saad ibn Abi Waqqas alivyouonja utamu wa imani, manake imani na utamu wake. Mamake alimwambia toka katika Uislamu, lakini kama hutaki basi mimi nitakaa juani siku ya kwanza, siku ya pili sili mpaka nife na njaa, wanaume wenzio wakucheke. Kamwacha mamake kafa. Mama akakaa kweli juani siku ya kwanza, siku ya pili watu wanaambia bwana, bi mkubwa hiyo utaua ujue. Akamsogelea mama yake ambia, ya ummi fakuli washrabi, mamangu kula alafu kunywa, waqarri aina wa in lam taakul, in akalta wa in lam taakul, ikiwa utakula au hutokula basi mimi nitakutizama ufe pole pole. Nafsi yako hata ungekuwa unazo roho 100 ningezitizama, takhruju nafsan nafsan nafsan, moja baada nyingine. Lakini mimi kurtadi siwezi, kwa sababu nishaonja halawa imani, ule utamu wa imani. Utamu mkubwa wa imani ni ndani ya maisha yako ukamwingiza Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Wallahi siwezi nikakuambieni jamanini, lakini hapa nahisi utamu wa imani hivi nilivyovaa tu.
Nimemvaa Mtume Muhammad. Hebu angalia kwanza, unapendeza au sijapendeza jamanini?
Unapendeza.
Alafu napata na thawabu. Okay, mavazi ya Waarabu bwana, sisi Waswahili wapi na wapi? Umeelewa vizuri? Hapa ukiuliza uwezi ukauliza yule mpadri gani, yule pasta gani, ila pale utaambiwa yule ni Muhammadur Rasulullah, ni rajulun muhammadiyun, yule ni mfuasi wa Mtume Muhammad. Sisi tuna sare zetu zinatutambulisha, na ndani yake, ndani ya asunani Rasulillah, ndani ya sunna za Mtume kuna nusra, kuna rahma, kuna baraka kubwa, kuna baraka kubwa. Kwa hiyo furaha ngumpata Mungu na Mtume. Hata watu wakati wanaingia Madina, ile furaha yao kumpata Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila mmoja alikuwa anasema sasa yeye atafikia wapi? Mwamba ndo kishaingia Madina, afu yeye si mgeni, mgeni lazima akaribishwe. Kwa hiyo kila mmoja akawa anafagilia nyumba yake, ya Rasulallahi inna fi baiti saramiq, nyumba yangu ina marumaru tiles. Inna fi baiti buluq, nyumba yangu bwana ina matofali sio ya fito. Inna fi baiti ardhi ya cement, ina sakafu nyumba yangu. Inna fi baiti sajadat, mna mazulia ya kutoka Dubai. Watu wote wakubwa hufikia hapa. Tume njoo kwangu. Umeona furaha hiyo? Njoo. Basi watu, yule ngamia akija, mwachie aende huko. Basi ikawa vurugu pale Madina, unaona mchezo. Mwenyewe akaambia da'u nakata fa innaha ma'mura, huyu ngamia amepewa amri, atakaposhukia ndo nitakaposhukia. Akaenda kushukia katika nyumba ya Aba Ayub al-Ansar Khalid ibn Zaid. Hajaamini, uso ulimcha. Anasema uso wake ulikuwa ukionekana kalqita al-qamar, kipande cha mwezi, yani anacheka. Yani watu wote wamemkosa, kina Abdullah bin Ubay bin Saluli, watu wazito wanafiki wale wamemkosa, na huyu Abdullah alitaka yeye nimpate mimi. Wasema kana yahmilu baina jambaihi zimamu dunia, alihisi dunia nzima katwikwa kichwani, ile furaha yake. Si ile anampeleka Mtume nyumbani, niachieni bwana, bahati yangu hii, twende twende kwangu. Basi ile kutembea kawaida hawezi, na ndo desturi ya furaha, yakadu yatilu farha, yani vile anavyotembea kama ataka kupeperuka ile furaha ile. Mtume ndo anasindikizwa, wenye kupiga madufu, wanawake na majani ya mtende, wakiwa wanafurahi, ndio kishampata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo huyu bwana maisha yake yote alikuwa na furaha kwa kumpata Mtume, na kumpata Mtume si mchezo jamanini. Angalia, alimwambia mke wake, hati tam, lete chakula. Mwanamke unashangaa nini Mtume yale? Mtume hakuwa mlafi bwana, hiyo nayo sunna. Mama Aisha asema bid'a ya kwanza kuzuka kwa Waislamu kula sana na kushiba. Basi alipokula chakula si kitamu, kabakiza kidogo, kilivyorudi kule, basi Aba Ayub Ansar wakawa wanagombania na mkewe kule alikotia vidole Bwana Mtume Muhammad.
Alipokula
Wanagombania, Mtume alikuwa anagombaniwa, watu walikuwa wanampenda hatari. Yaani kuna watu mpaka walikuwa wanaiga utembeaji wake. Sisi bwana tulisomeshwa na mashekhe. Wale mashekhe wanavyotuathiri, unakuta mpaka wanachuo wanafunzi wake wote wanatembea kama yeye. Sisi tulikuwa moja kati ya mashekhe anapenda kuvaa msuri. Sasa ile balansi ya msuri yeye apenda tu kujishika hivi. Basi chuo kizima ikiwemo mimi tulikuwa tunashika hivi. Hapo akituona tutia bakora. Ule upenzi tu. Upenzi mambo mengine. Sahaba mmoja anatembea kulia na kushoto usiku mzima. Usiku mke wake anamwangalia. Si kwamba wanasali kiamu, anamwambia mke wake, hebu angalia kama nitatembea hatua moja kama aliyotembea Mtume Muhammad. Sayyidina Julaibib radhiyallahu ta'ala anhu, Julaibib, Mtume alienda kumposea Alienda kumposea. Alipofika pale akamwambia, bwana, nimekuja namposa binti yako. Basi bwana kanyanyuka, alhamdulillah. Mtu sio hivyo, sio mimi namposea sahaba. Sasa Mtume kabla ya hapo watu walikuwa wakimfuata, bwana vipi, yuko mwenzio nyumbani anakufaa ya Rasulullah. Hata siku moja ukimwona mtu anafaa, ukimwona Sheikh Uthman anafaa, usiogope. Usiogope kumwambia bwana, na binti yangu nyumbani. Jana na msikiti tulienda kusali leo jamanini, msilaumu sana tumechelewa, msilaumu, lakini na rafiki yangu shekhe langu alinipigia simu jana. Akaniambia, shekhe bwana, binti yangu shakuwa huyu, japo wewe ni rafiki yangu wa siku nyingi, na mambo mawili tu, chagua moja, nimlete kwako afanye kazi au nimlete umuoe, utunukiwa huko. Umeshafahamu vizuri? Basi leo nilisema hata niumwe hutuba ya huko leo sikosi, lazima niende tukaongee vizuri, tuyajenge. Umeelewa vizuri? Ukimpenda mtu mpe. Sasa watu walikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama wanamtegea hizo. Mtume yupo mtu, yupo binti yangu nikupe. Sasa huyu bwana kaona Mtume hajaomba, kaenda kusema yeye, atakataa vipi? Si mnamuona Sayyidina Omar alimfuata Sayyidina Uthman, akamwambia Sayyidina Uthman, naye binti yangu Hafsa radhiallahu ta'ala anha, binti yangu jamanini Mkuraishi, asiende mbali binti yangu, nikuozeshe Uthmani. Ukimkatalia mtu pia unavunja moyo wake, au vipi? Basi mjibu chochote, hajajibu chochote, kainama kaondoka. Alikasirika huyo. Akamfuata Sayyidina Abubakar ni Siddiq, akamwita Sayyidina Abubakar akamwambia, yahe, naye binti yangu jamanini, asiniozee nyumbani, yule anakufaa kabisa, mashallah, binti yangu Hafsa. Na wewe Abubakar bado hujatimiza yake wanne, nikupe chombo kile. Hakusema chochote, kaondoka. Ali maindi kweli kweli. Mambo gani haya? Sio vizuri namna kama mwambie mtu kama utaki. Ugomvi ulikuwa mkubwa huo, lakini baadaye alifurahi. Baadaye alimbana sehemu Abubakar ni Siddiq, ambia wewe na imani yako unanidharau namna kama hii. Ambia sasa nitakudharau vipi rafiki yangu? Hii ilikuwa siri ya Mtume Muhammad. Si unajua uchumba ni siri. Mtume anamtaka binti. Ah, bwana kweli ndio anamtaka yeye. Mimi ndo mshenga nimetumwa. Sasa ningekuambia nini? Mambo bado hayajaiva. Ningekukubalia, ambia bora ulivyokataa. Acha wewe subiri kidogo, akija mwikishabadilika pale pale. Mpaka leo ni mkewe Mtume Muhammad. Na hata sisi tumesoma mengi kupitia Saida Hafsa. Hadithi za Masiha Dajjal tumesoma, lakini sayansi ya mwanamke akae muda gani bila kukutana na mume tumesoma kupitia kwake. Alhamdulillah, mambo mazuri kabisa. Hii yote ni mazingira ya furaha. Lakini upande wa pili tumepata nasaha za Sheikh Haidar. Nasaha zake zikitutaka tutafute baraka. Waislamu, si kwamba vitu hatuna, vitu tunavyo, lakini vimekosa baraka. Sheikh Majaega, Allah anasema hivi, fa amma man a'ta wattaqa wa saddaka bil husna fasanuyassiruhu lilyusra. Mtu atakayetoa vitu vitatu, Allah atampa vitu vinne. Tamamu eh? Sharti ya kupewa utoe. Fa amma man a'ata wattaka, atoe na aogope. Mtu atakayetoa vitu vitatu Allah atampa vitu vinne. Viwili atampa hapa duniani, na viwili kesho akhera. Na hivi viwili hapa duniani kama hana, vya akhera akate tamaa bwana.
Allahu akbar.
Ndo baraka zenyewe hizo. Mtu atakayetoa mali yake, mtu atakayetoa wakati wake, mtu atakayetoa nafsi yake. Mali na nafsi ni daraja moja. Kuna sehemu imetangulizwa mali ikachelewa nafsi, kuna sehemu imetangulizwa mali, nafsi ikachelewa mali. Inna Allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Lakini kuna sehemu nyingine, hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bimadha biamwalikum anfusikum. Hapo imetangulizwa mali, ni kuonesha hivi vitu muhimu hivi dili kwake Allah. Mali yako umeitoa kiasi gani kwa Allah? Nisikilizeni, si mnataka hii dunia muitawale ikuendeni vizuri. Sasa yule ambaye ametenda amali njema atapewa maisha mfano mazuri. Ni apite utaratibu. Kwanza mtu atoe mali yake. Leo katika mali yako hakuna asiokuwa na mali jamani. Asiokuwa na mali ni mbwa tu yule. Yule mbwa hana chochote, hana hata nguo, ndo maskini. Ama hapa hakuna maskini alomfikia Nabii Isa. Kwa kila mmoja ana mali, hata nguo ni mali, viatu ni mali, lakini tumekunjiwa na Ibilisi anakuonesha utafirisika wewe mwenyewe hapo akupewa tu shehe wangu. Ndo hata mia bwana. Leo msikitini kumehamasishwa sadaka, umetoa ngapi? Vijana wengi leo bwana hawana pesa shehe. Unajua kwa nini? Kwa sababu kanuni ya Mungu 1 kwa 10. Sheikh Haidar, ukimpa Mungu 100 anakupa buku. Ndio maana we kila siku una buku mfukoni, buku mbili.
Mashallah.
Kwa sababu wewe kila siku unatoa zile zinazoumiza macho, zile shilingi 100 100 zile. Zile ambazo hata mwenzio binadamu huwezi kumpa, lakini Mungu unampa.
Subhanallah.
Wewe niambie, unaweza ukampa mtu 100, si atakupiga nayo usoni? Watoto wenyewe wa siku hizi ukimpa na kuangalia mara mbili. Hela ya shule yenyewe utoi 100.
Ah, so rahisi.
Yaani kuna njia fupi kabisa ya kurekebisha maisha, watu hawaitaki. Wewe Ijumaa kama ya leo unaacha kutoa 10,000 ukapewa laki bwana, ukashinda vizuri leo.
Allahu akbar.
Ukipewa laki mita. Yaani Mungu alivyo hatii namba moja, yeye anatia gia namba mbili. Yaani gia namba moja lazima uanze mwenyewe. Nabii Musa alivyotaka kudai muujiza aoneshwe ishara, kwanza aliweka mwenyewe namba moja. Wama tilka biyaminika ya Musa, ndo namba moja hiyo. Kashachukua hatua ya kwanza, ameshika bakora, ndo Mungu akaonesha muujiza. Tumefahamu uzuri. Sasa mali, kitu cha pili, nafsuka. Nafsi yako leo kwa ajili ya Allah umeitolea wapi? Nafsi lazima isagwe kwa ajili ya yeye Allah jalla fi ula. Ukiitoa nafsi, kuna kitu cha tatu, ifrigh alwaqt, tafrigh alwaqt na muda. Haya mambo matatu: mali, wakati na nafsi. Hivi lazima vitumike kwa ajili ya dini. Mali, wakati na nafsi. Ukitoa hivi vitu vitatu, ndo Mwenyezi Mungu anakupa vinne. Viwili duniani, viwili hivi viwili vya duniani kama hujapata, ndo ile unaambia watu wa akhera wanajijua, watu wa peponi wanajua, na watu wa motoni.
Akhira.
Kitu cha mwanzo ukitoa mali, wakati na nafsi, ambacho Allah atakupa istiqama katika dini. Wallahi Allah atakupa istiqama, na hili ni jambo la kuomba sana, jambo la istiqama. Istaqim kama umirt.
Qul amantu billahi thumma istaqim innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu. Msimamo na msimamo, alama ya mwanzo, Allah atakupa istiqama maeneo makuu matatu ya kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Automatical tu yeye Allah ndo musarrif alqulub, ndo anaweza badilisha nyoyo. Yaani nyoyo yako kama haijabadilishwa hata ufanye nini haiwezekani. Je, unajua Allah akikupenda anakujalia hamna tamaa katika hizi amali, unapata ladha ya kanzu, unapata ladha ya sala, unapata ladha ya adhkar. Akikufanya mgomvi wake wewe kwenye mawaidha kichwa kinakuuma. Thubutu usikie mtu eti kafanya istighfari 100 asubuhi, wewe uwezi. Hiyo Qur'ani yenyewe kama uligusa msahafu Ramadhani na unafungua kidogo unafunga tokea asubuhi mpaka jioni hujaisoma Qur'ani wewe. Ukiona umeisoma basi ulikuwa utafuta riziki za kusomea rukia tu basi ndio ukaona umesoma, lakini huna wajibu wa kuifungua Qur'ani. Huna mapenzi na Allah. Hakuna Muislamu asiokuwa na adhkari bwana, hiyo habari hakuna. Allah asema wadhakirina kathiran wadhakirati, wewe umo wenye kumtaja Mungu kwa wingi, wanaume na wanawake. We dhikri leo umefanya wapi? Tasbihati yoyote hata ile subhanallah 20 hujafanya, wewe fikiri umo? Haumo. Hujapewa mapenzi brother, umekwisha. Kwa sababu kanuni ya Mungu anatoa unapotoa. Hivi vitu vitatu wewe umemute. Wakati ni wakati wako wa mambo yako. Nikwambieni jamanini, fa amma man bakhila wastaghna, na yule atakayefanya ubakhili, yani ubakhili hapa ni kwa ajili ya dini, lakini hakuna baili she, hakuna baili, hakuna mtu asiotoa. Sheikh Hassan, hakuna mtu asiotoa, ila shetani kamfunika kwa ajili ya kivuli cha dini. Atatoa kwa mambo mengine, lakini katika dini atoe. Hapa tukiulizana, da Sheikh bana niazime kiasi, da Sheikh ningekupa lakini sikufiliza watoto, kwa watoto atatoa. Da ningetoa lakini Sheikh mke wangu anaumwa, kwa mke atatoa. Yani kuna sehemu lazima utatoa, na system ya Mungu ndio hivyo ilivyo. Kama hutoi kwa ajili ya dini, hutoi kwa ajili ya Khaliq, utatoa kwa ajili ya makhluk. Usipotoa kwa ajili ya Mungu, utatoa kwa ajili ya viumbe na hawana mchango wote na wewe, na hata ukifa hawakukumbuki kwa dua, na mara nyingine dua zao wala si makubuli. Alafu Mwenyezi Mungu apokei muhanga bana. Yaani Mwenyezi Mungu tabia yake ataka uoneshe unatoa, Mungu hana shida, afu anakurudishia. Hapokei tadhihia. Kamtia kidanga danga Nabii Ibrahimu, lazima huyu mtoto umchinje, lazima umchinje. Na yeye mwanaume kaamua na chinja. Allah hajakubali kumchinja. Wafadainao, tulimkombolea kwa kondoo mzito. Tulikuwa tunataka tuone tu ule utayari, nimwachie maisha yake, nimpe thawabu, nimfungulie akaunti yeye na watoto wake. Hii ndio tabia ya Mungu. Kwa hiyo hicho unachokitoa, hiyo 1 ya 10, yani ni ile kini macho tunachukua kini chote anarudisha tena, anarudisha mara 10. Yeye atakaone tu umefanya, umethubutu. Sasa mambo haya matatu wamekushinda tokea asubuhi, mali yako hujampa, lakini iko sehemu umetoa. Pili, nafsi yako hujampa, ipo sehemu umeifanyisha nafsi. Ulikuwa tayari wewe uende hata kwa mzee fulani alikuita, mkasikilizane, mpige story, uende kwake tupeane kampani, lakini japo masaa 2.5 angalau niwakumbushe watu muda ni wa Mungu, nimpe. Sina cha kufanya, basi niwe mu'takif, niwe muallakum bil masajid, nikafungamane msikitini angalau ili lijisani mpe Mungu. Hiyo kwako hakuna. Hujampa Mungu nafsi, hujampa Mungu wakati, wakati wako. Leo kuna tasbihi mpya zimeingia jamanini, mnazijua tasbihi? Mmekwisha. Mmeletewa simu, mmeletewa WhatsApp, mmeletewa nini, Facebook. Hizo ndo tasbihi zako za mwanzo. Bismillah, unaamka kichwa kitandani pale, unafungua Facebook, naingia WhatsApp, grupu moja lina message 1000, una magrupu 10.
Admini, kuna grupu jengine la kutafutia na wachumba. Huyu kasema nini? Haijaita bring breeze. Ah, nani kanibipu? Labda ni hela hii. Yaani wewe unawaza hela tu. Basi dhikri zote unamalizia hapa. Yaani mpaka mtu unamsalimia shehe, shehe salamu alaykum. Vipi? Poa poa poa. Hii hatari. Huna muda wa dhikri. Umekwisha. Sasa ukisha, kwa hiyo ubakhili katika dini hakuna. Ubakhili hakuna isipokuwa tunaufanyia ubakhili dini. Kwa hiyo anayetoa hivi vitu vitatu, anayetoa hivi vitu vitatu kwa ajili ya Allah, Allah atampa mambo manne. Jambo la mwanzo nimesema istiqama, na istiqama yako msimamo. Mnamjua mtu mwenye msimamo? Basi msimamo ni huu. Kwanza anamfuata Mtume maeneo makuu matatu, fi suratihi, shakli. Hili lina maana sana hili. Yaani ukitaka kumuona mtu mwenye istiqama, angalia nasiyatihi ila laqdami, utosi wake kuanzia pale kwenye utosi mpaka nyayo ya mguu, shakli yake arba wa ishirini saa. Hakuna dini ya ni wakati wa kuswali nitachukua kanzu, ni wakati wa ile shakli, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amepambana sana, hataki tufanane na Mayahudi wala Manasara, mpaka kula Mtume katukataza, la taakulu, msilie fi aniyati dhahabi wal fidda, vyombo vya dhahabu na fedha Manasara wanavitumia, Mayahudi Mtume hataki. Mkila msiwe kimya kimya kama Mayahudi, ndio mila yao, Mtume hataki. Msipige makelele kama Manasara, Mtume hataki. Siku hizo Mtume sallallahu alaihi wasallam anaongozana na Sayyidina Ali. Sayyidina Ali alikuwa na masharubu. Masharubu jamani, hayapigwi wembe, yanapunguzwa, Napunguza. Sasa sharubu ni alama ya kiburi, zimerefuka. Mtume ambia Sayyidina Ali, hizi sharubu hizi kama za mzee paka hizi, hizi ni wale Mayahudi wenye kiburi wale, weka misharubu. Hata Mtume hajamaliza kugeuka nyuma, mwenzie damu zimemjaa, kashang'oa muda mrefu.
Allah
Sema Mtume, mimi nirudi nyuma. Sunna ina thamani kuliko mbingu na ardhi. Mtu mmoja anaambiwa na Mtume, kul biamini, kaka kula kwa mkono wa kulia. La astati, silazimishe, siwezi. Mtume ambia wala tastati, hautoweza. Shullat yad, pale pale alipooza kumpinga Mtume. Imamu sawa, kumkhilifu imamu. Imamu anakuita Allahu Akbar, anarukue bado umesimama, mkosa imamu wa ile sala tu ile. Kitendo hicho utafufuliwa na uso wa punda siku ya Kiyama. Je, ukimkhilifu yule ambaye ni imamu wa maisha yako yote ambaye ni Mtume Muhammad,
sallallahu alaihi
umemkhilifu. Ile siku ya Kiyama Mtume asema kuna watu halat li shafaati yaum alqiyama, watakuja kupata shifa yangu siku ya Kiyama. Sasa ile siku ya Kiyama, kamata kamata ile, bakora bakora ile, vurugu zile, mtu atamkimbilia Mtume, Mtume na mimi niombee. Ukiombea tu na Mtume umewini, niombee. Sasa utakutana wajhan biwajhi bighairi tarjuman, hakuna translator, wewe na Muhammad Rasulullah. Anakuambia Mtume, sawa, nakuombea, lakini baba, mbona zile suna zangu ulikuwa unazipiga teke? Uliona ndevu si chochote, kanzu si chochote, bakora si chochote. Basi ile haya itakao kushuka mpaka nyama ya uso yote inadondoka, unabakia kama kinyago. Wanaofuata sunna za Mtume watamuona Allah siku ya Kiyama. Wasiofuata sunna na dini, kalla yauma idhin la mahjubun, hawatomuona Mungu. Nasi ya Qur'an. Wallahu a'lam. Kwa hiyo sasa eneo la kwanza ni shakli. Mtume alivyokuwa amekaa na sahaba zake, basi ilikuwa ukija pale mpaka uulize huyo mtume mwenyewe ndo nani? Umeshafahamu vizuri?
Mfano vile Sheikh Juma Jaega kavaa kilemba kama mimi, kavaa koti kama mimi, kanzu kama mimi. Sasa tuwe kama watu sita na Yusufu naye kavaa hivyo hivyo. Alafu unasikia tu Osman Michael, Osman Michael. Ukija ufikiri utajua, si utauliza Osman Michael ndio yupi? Maana sare yao moja. Kwa hiyo fi suratihi, muonekano. Sisi itakiwa dawa si mdomoni tu jamanini. Dawa hata katika jawarihia, katika appearance, muonekano. Itakiwa watu wakikuona tu waone huyu ni Muhammadur Rasulullah. Na wengine tunavua hizi nguo, akili yetu tunaziona kama zinatuzeesha. Hapana bwana, hizi zinatupamba. Na wengine tunaogopa kuvaa hizi nguo tutakosa mademu. Mimi nilikutana na mwanamke simtaji, tumekubaliana kila kitu, alikuwa mwanamke mmoja ya Kiarabu. Alafu akaniuliza, kwa hiyo tukioana utakuwa unavaa hivi hivi kila siku? Nikamwambia, asa wewe Mwarabu mzima, mtume ndio babu yako kabisa, unanihoji hili tena? Nikamwambia, siku nyingine upige pige modo jinzi. Nikamwambia wewe unifai. Na hichi mashehe ndo mlichokwama hichi, wake zenu. Umemuoa mwenzio, wewe una jazba ya akhera, mwenzio ana jazba ya dunia, mtaelewana? Mwenzio anaenda Tanga, wewe unaenda Kilimanjaro. Asema marakiba farsaini shaqqa maq'adahu, sijui ndio hivyo. Muoe mtu fikra yako, fikra yenu moja, jazba yenu moja, chungu yenu moja, target yenu moja, mtafika. Kwa hiyo shakli ya mwanzo, shakli ya mwanzo. Na hizi nguo ni kinga, hizi nguo kinga. Unaingiaje guest house namna hii? Wewe mtu wa guest mwenyewe atakushangaa, upiti. Hili la kwanza. Alafu sehemu ya pili ya kumfuata mtume fi suratu fi siratihi, mwenendo wake. Kaoa vipi, kaozesha vipi, kazika vipi, kahuzunika vipi, yani vitu vile, mwendo wa mtume, kila kitu chako. Anna dunya almu'mini kulluha dini, masaa 24 dunia yako yote iwe dini. Kila unachokifanya angalia Allah akasema nini, mtume kaelekeza vipi, na ndio ucha Mungu. Na jambo la tatu ambalo ni muhimu sana, sarira. Sheikh Dimoso anapiga kelele sana mambo ya mipira, kwa sababu sarira yetu ya Kiyahudi, nje tuna mavazi ya Kiislamu, lakini chungu ile ya ndani. Itakiwa furaha yetu sisi iwe ndo ile furaha ya Mtume Muhammad
sallallahu alaihi wa alihi wasallam,
na huzuni yetu sisi iwe ndo huzuni ya Mtume Muhammad. Mtume hajahuzunika kwa ajili ya mpira, Mtume hajahuzunika kwa vitu vya ajabu.
Sallallahu
Waislamu mishipa hii mitihani, porojo zimewajaa, mazuna, makera, mabao, makasino, na mtu anahuzunika. Mtu anahuzunika kwa sababu anadaiwa mikopo ya riba. Hatujamvaa Mtume Muhammad, lakini ndani ya maisha kuna baraka, kuna nusra. Kwa hiyo jambo la mwanzo, yule aliyotoa vitu vitatu atapewa istikama, na ninaongezea pia kablia, baadia, ishraki, dhuha, tahajjudi, kwake itakuwa kama maji baridi. Yani kama anaumwa, bwana tusiongee sana story, sijamaliza amali zangu za asubuhi. Mtu anasema hivyo, sijasoma Qur'ani bwana Sheikh Haidar, unanimalizia wakati, ngoja kidogo nikasome Qur'ani.
Naam, naam, mashaallah,
Ukimwacha kidogo tu hapo utasikia nani anasoma, Yusuf anasoma Qur'ani hapo. Yani hii ni mila yake. Lakini wewe ukishika msahafu kichwa kinauma, hujapata mapenzi ya Allah. Hujapata mapenzi ya Allah.
subhanallah,
Sisi tumetumwa kufanya amali, wewe ndio ufanyi, na siku zinakatika tu, huna hesabu yoyote. Yani daftari lako jeupe na unajiona umo umo tu, unasindikiza watu. Wewe shekhe
astaghfirullah, astaghfirullah rabbi,
haumo tena kuanzia leo. Alafu ndo shekhe, kila anayepita akikupiga wewe una radi tu, unasema tu watu, unajiona umo. Ukiona umefanya kitu, basi mbele yako kuna watu, utajiona kama unapenda kuwasalisha watu swala ndefu, kwa sababu nyuma kuna watu wanakusikiliza. Ukiswali peke yako, kul wallahu Allahu akbar, si mtu wa Allah, sio ahlullah, siwe.
Masahaba, mtu anakaa na fuko lile kiroba cha kokwa za tende, anamdhukuru Mwenyezi Mungu, subhanallah, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allahu akbar. Watu wanafanya adhkar, anahuisha usiku mzima. Mtizame Sheikh Abdul Qadir Uda, sio Abdul Qadir Uda, Sheikh Abdul Wahid, usiku mzima alikuwa anasali rakaa 300.
Allahu akbar.
Mimi na we kablia baadia, wallahi inakushinda, inakushinda, inakushinda. Si kwamba kusikiza mawaidha sana ndo utachange, inasaidia, lakini pia Allah ataka uanze namba moja. Nimesema Allah haanzi namba moja, anza wewe, chukua azaim. Sasa naanza kutoa mali kidogo dogo, nafsi kidogo kidogo. Kwanza Allah hana shida navyo, pepo ni yangu, mali zenu ni zangu, nunueni pepo yangu kwa mali zenu. Anna silata Allahi hiya alghalia, bidhaa ya Mungu ni ghali, ni very expensive. Ni ipi? Ni janna, pepo. Nunueni pepo. Alafu sasa nikupe siri ya istiqama katika mambo ya dunia utakaopewa, siri ya istiqama. Huyu ambaye shakli yake sura, sira, sarira ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, kabla baadia atajipamba nazo. Siri yake ya istiqama, la atakuwa muoga wa maasi hatari. Mashekhe wengi, walimu wengi, maustadhi wengi, breki ya maasi hatuna. Na ukifanikiwa kaka kupata breki ya uzinzi, ya usengenyi, ya utesi, wewe ndio unatoboa. Kwa sababu nikupe siri, zile nyaadhi 10 alizopewa Muadhi na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaambiwa hivi, kufanya yaloamrishwa ni kwepesi kuliko kuacha yaloharamishwa. Na kama unafanya yaloamrishwa lakini yaloharamishwa huna breki, yatazima hayo yalohalalishwa utakuwa ufanye, kwa sababu yana nuksi.
Allahu akbar.
Dhambi huwa musabbibu hirmanu taa, musabbibu hirmanu rizqi, musabbibu hirmanu ilmi. Dhambi ina nuksi, ingekuwa inanuka tusingesogeleana. Dhambi unaoitenda ndio imekusababisha leo swala ya alfajiri imekushinda. Dhambi unaoitenda ndio inakusababisha kila siku unatia tarehe, nitaenda Maka, uendi. Dhambi. Nitakaa darsa ukai, nitatwalii utwalii, nitaenda jaula uendi. Dhambi. Sasa mjanja kwanza afunge mlango wa dhambi. Unafungaje mlango wa dhambi? Sisi tunasema kila kitu la haula wala quwwata.
Ila
Unajua maana yake nini? La haula, hakuna breki ya kutokufanya dhambi, hakuna breki ya kuzini, wala quwa, wala hakuna pawa ya kujitakia kufanya kheri, illa bika, ila kwako, mpaka utie saini. Sasa ili utie saini, kwanza nikupe mali yangu, wakati wangu na nafsi yangu. Huo ndio utaratibu. Sasa hujatoa, utafungaje breki ya maasi? Si unatolewa tu. Kwani fikiri Mungu akikutoa wewe anagharamika nini? Hasara juu yako. Kila kitu na utaratibu. Mali dunia, nafsi dunia, wakati dunia. Umetumwa kuhangaika na dunia hapa. Mara nyingine mpaka unadhulumu, si ushajisahau. Hujui sasa hivi ni wakati wa jioni, akhera sasa hivi. Ifikie stage dunia basi, alafu dunia haina tabu. Mwenyezi Mungu mtu ambaye atang'ang'ana na akhera, yatihi dunia wa hiya raghima, dunia inamfuata yenyewe. Watu wawili walitumwa na shekhe lao wakakamate vivuli, kaleteni vivuli vyenu. Eh bwana, walivikimbiza kila we kivuli kinakimbia. Walivikimbiza sana. Wakarudi kwa shekhe kumbia shehe hatujaweza kukamata. Lakini ile wanarudi kwa shehe, washangaa vile vivuli vinawafuata hivi. Tilkumud dunia. Shekhe akamwambia hiyo ndio dunia, ukiikimbiza uikamati. Ukiachana nayo inakujia. Maswahaba ndio walichokifanya, walikimbiza akhera, dunia iliwajia mmoja baada ya mwingine. Yule Abu Huraira tunayemjua, si ndio alikuwa anakanyaga miguu ya umu kwamba ana kifafa, kumbe njaa. Baadaye anakula mezani chakula, anafutia mikono na hariri, wanalia. Asema ndio tushamalizana na Mungu hapa hapa. Ambia hamjamalizana na Mungu, ni baraka tu. Akhera ikipumua hunyimwi fungu la kuiendea akhera. Sasa wote, kila mtu hapa Kichwani dhikri dunia, wallahi uikamati. Na dunia ina sifa mbaya sana. Hii dunia isikie hivi hivi. Dunia ilivyokuwa haina maana. Mimi zamani nilimuomba Allah, nilimwambia naomba niipate dunia kwa dhikri, nisiipate kwa ahwali. Mimi nishawahi kuipata dunia kwa ahwali na nimeipata kwa dhikri. Ilikuwa nachelewa kwenda kundini kujifua, basi ilikuwa inakuja dunia. Ile dunia inakuja na pressure hatari. Nayo boda boda yangu isione pa kugonga, inaenda kugonga gari ya polisi. Mambo gani haya? Matatizo. Ikileta 20,000 basi inakuja kutafuta deni la laki. Mpaka nikajihisi moyoni naanza kupata kitu kinachoitwa pressure. Kasema hizi ahwali zitanimaliza. Nikatupilia mbali, nikaenda kundini huko siku 40 kumtafuta Allah. Sisi tabia zetu tunamtafuta Allah tukiwa tuna matatizo. Lakini mtu ambaye anaacha chake, mali, wakati na nafsi na mke, akimtafuta Allah katamarkuz markazia, huyu lazima ampate Allah. Ndio ile innahum fityatun amanu wazidnahum huda. Ni vijana wale waliamini wakamtafuta Allah wakampata Allah, Allah sema wazidnahum huda. Waliacha sekta za raha wakamtafuta Allah, Allah akaongezea uongofu. Mpaka leo tunasoma na thamani yao. Ukisema kalbun Kiarabu upati thawabu Sheikh, lakini ukimtaja kalbu yule wa ashabul kafi aliojinasibisha na wale, unaandikiwa thawabu 30, kapata thamani kwa sababu alikuwa na watu ambao walimtafuta Allah. Ukimpata Allah umepata kila kitu. Ukimkosa Allah we sifru yadaini.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Sasa dhikri yako kama kila siku abdu dunia, taisa abdu dunia, abdu dinari, Mtume kashaangamia mja wa pesa. We kila siku nitatoboa lini, mipango ile huikamati. Wallahi hii ndo sunna. Labda uwe kafiri kabisa, labda uachane na Mungu, utaipata kwa njia ya Ibilisi, na hiyo ni ahwali. Alokuambia wana utulivu watu wa dunia nani? Kakuambia nani? Wewe kina Abu Huraira wanafuata falme, wanaambia njoeni tukutoeni katika dhiki ya dunia tukupelekeni katika wasaa wake. Hao ni watu hawana kitu, hao wanaambia matajiri na wana dhiki. Muislamu hana dhiki. Muislamu hakosi usingizi. Kwa kitu gani? Muislamu hana pressure. Muislamu hana madeni, nasema hivyo. Hana madeni. Muislamu hakosi kuoa wake wawili watatu. Muislamu hana hofu ya maisha. Muislamu hagombani vyeo vya kidunia kabisa, vimemtoka. Zuhudi iko wapi? Kila siku ningepata gari, ningepata hiki, huvipati. Mpate Allah uone.
Allahu akbar.
Sasa huyu mtu jambo la mwanzo atakalopewa, kwanza atakuwa muoga wa maasi. Ukiwa muoga wa maasi, shehe wangu, umefanikiwa, wallahi umefanikiwa. Watu wengi hawana breki ya macho. Hapa tunatoa mawaidha, kamera zimefungwa. Si ajabu akapita mtu hapa, watu wakaangalia na mawaidha yanaendelea. Hakuna breki ya macho. Hivyo vitu si vya kujiamulia amulia mpaka huyo musarriful qulub anaendesha nyoyo akutilie saini hapa hapa tu, kwa sababu hatujakubalika. Mawaidha ikiendelea, mwingine ndo usingizi kabisa. Ah, stazi atamaliza lini? Si mambo yake, si mambo yake. Lakini yule ambaye ni mambo yake, kila ukiongea anatingisha kichwa, anaelewa mambo yake, uwanja wake. Tena unasema ah, shehe, mbona umemaliza? Umetupa fikra, alhamdulillah. Huyu moyo uko hai, ana urafiki na bosi hapo juu, Allah Allah. Mimi nimeenda nimekutana na ahbabu msikitini kule, yaani mtu anakutana na mimi mufaja, ambia Sheikh Othman, nilikuwa nakutafuta bwana, leo Mungu katukutanisha. Ufikiri amekuja kuniomba hela? Wallahi tulivyoenda kule kwa Ijumaa, ambia nimekusikia ukihitaja amali moja bwana ya Yasini Mubin. Sheikh, hebu nipe kwa yakini ile amali. Watu wana yakini na amali. Lakini mwingine ehe, nishakutana naye hapa hapa ndo namtolea upepo hapa. Umeona watu tofauti. Fala takuna abnau dunia wa kuna abnau al-akhirah. Msi watoto wa dunia basi tena kweni watoto wa akhera. Angalia kwa mitandao humu inavyorushwa, sijui shehe fulani kafa, sijui mwana ustadhi fulani kafa. Itu haikupi dhikri tu.
Hapa Sheikh Haidar kaka mwenzie alikuwa anakaa huko, ilikuwa Sheikh Katani. Tushasahau kama hata kuna mtu anaitwa Sheikh Katani. Ndio maisha ya dunia. Sasa ile dunia kama alikuwa akiikimbiza ni mtihani, lakini kama target yake ilikuwa ni akhera, huo ndo wakati wake. Kwa hiyo anayetoa vitu vitatu, la mwanzo, na mimi nasema kabisa wallahi wa billahi wa tallah, nasema na ndio hivyo hivyo. Yuko mwanachuoni mmoja akitaka kupanda kipando, kile kipando kikiwa kikali, kitaka kumpiga mateke, au mke wake kamjibu jibu baya, moja kwa moja anakimbilia kwenda kufanya istighfar. Anasema wapi nimemkosea Allah? Kwa sababu wewe kama khalifatullahi fil ardh, vitu vyote vinakuwa chini yako. Kwa nini mnyama anakuwa mkali? Basi na mimi nina fikra hizo. Yaani nikiona tu kuna mtu nakorofishana naye, kuna mambo hayaendi uzuri, naona kazi inakuja chini, basi mimi natafuta misbaha yangu, tasbihi yangu, naenda kujificha. Hapana, kuna pahala nimefanya damage. Hizi dhambi zina nuksi, zikianza kuiharibu dunia zitaingilia na akhera. Dhambi ni kome, una nafasi na mimi, lazima ipigwe vita dhambi. Anasema Muislamu anaaswi, lakini akiaswi hawezi kukaa kimya, roho inamgonga. Wewe Muislamu gani wa leo? Eti umetoka zini, janaba la mke wa mtu na unalala nalo mpaka asubuhi. Wewe Muislamu wewe kweli? Hujui ushatolewa wewe katika hesabu. Muislamu hawi hivyo. Sahaba kaona kwapa kwa bahati mbaya, kazimia kafa. Kwapa la mwanamke. Lakini wewe yale maasi mpaka unajiliwaza, naona ni mzini yule, ni mzini yule, nikishamaliza nianze toba. Umeagana na Mungu wewe? Hey, fanya mchezo nini? Na ndo unaishi hivyo hivyo. Na pengine ninavyosema hivi ni jana umetoka kufanya vitu hivyo. Na nafsi inakuambia kwa mbali, sasa huyu naye anaongea nini sasa? Kwa hiyo jambo la mwanzo brother, istiqama. Jambo la pili utakalopewa na Allah, na hili wacheni nikwambieni, hili hujapewa, unategemea akhera upewe nini jamanini? Hayo mawili ya akhera utapewa wewe? Wewe una istikama, upewe nini wewe? La pili utakalopewa automatically linaonekana. Ana Allahu idha titu raditu wa idha situ ghadibtu wa idha ghadibtu fala'antu wa idha la'antu fa inna la'anati taswiru ila sab'i min alwaladi au idha wabaraktu fa inna barakati taswiru ila sab'i min alwaladi. Jambo la pili la kupewa automatically ni kurekebishiwa familia yako inakuwa na hamu ya dini. Nikabu haivaliwi usoni jamanini, hapa. Hey. Shungi haivaliwi kichwani hapa. Yani Allah akitoa saini huyo atavaa na atakuwa mutia. Utamkuta mtu hata tabati hada hawezi kusoma. Sasa Yasin wal Qur'ani hivyo ndo anavyosoma Qur'ani, lakini mke wake huoni hata kucha. Mwingine vitabu vimeisha umu. Mke wake barazani makwapa wazi, hana wasiwasi. Ukipita pale, yule ndio mke wa imamu. Kakaa na mtu hivi kwenye story, kwa stationary wanapiga story. Inabakia tu mama imamu, wewe mwenyewe hapa sizani. Sijui kama hawajamkwangua yule. Huyo mtoto ukiambiwa wa shehe, wallahi ukubali. Hata huyo shehe mwenyewe akubali kusema huyu ni mwanangu. Umeelewa vizuri jamanini? Istiqama automatical, familia inanyoka hatari. Hawa nake watoto huwezi kuwanyosha kwa kala Allah, kuambia ambia hivi. Wewe unamuelekea yule Allah. Kama kina Ibrahimu alivyoelekea, familia imenyoka hivi, mke kanyoka hivi, wako tayari kutoa muhanga. Muhanga wa Nabii Ibrahimu, Hajira anaambia mwanao anachinjwa, asema hata mimi nipo tayari kusacrifice hilo jambo, acha na mimi nichinjwe jamani kwa ajili ya Mungu. Wewe unaona mchezo? Sasa nikwambieni kipimo, angalia mke wako nyumbani yukoje. Maana kuna ile kukomandi anaishi na wewe kwa sababu upo. Ukiondoka tu seasons zinaanza kuwekwa na makatuni. Ukirudi tu funga bwana, ataanza tabu huyu. Lakini hiyo dini hawaitaki kabisa, hawataki kabisa dini yako. Wanaichukia. Lakini unamkuta mke wako ni darueshi. Yaani darueshi ni mtu ana hamu ya dini lakini haijui.
Maanake darweshi ni jumba gofu, maanake amna chochote, yuko Allah. Unamkuta anafurahia mpaka yale mawaidha yako. Unamkuta mke anaangalia yale mawaidha yako, wallahi mimi napenda nikiangalia ini unavyosoma. Basi ukirudi ndo kama hivi, ushatoka Ijumaa kama hii, zamu ya mke gani? Mke wangu tu njoo tuangalie yale mawaidha yangu. Weka kwanza hotuba ya leo uliotoa tuisikilize kwa pamoja. Mnakaa ukisoma aya za Mungu sau zina nuru, zinamuunguza. Unaona mara nyingine mnasimamisha, anaweka pozi, anakuangalia hivi, wewe kweli? Mashaallah.
Subhanallah. Subhanallah. Subhanallah.
Si ndio raha yenyewe hiyo?
Bila shaka. Bila shaka.
Wewe unasikilizwa, kimwekea tu mawaidha hizo Qur'ani tu muda wote, badilisha. Lakini unaonaje wewe? Alhamdulillah, leo ni Ijumaa, unaona ndani kwako kumewekwa sura Tukafi inasoma, unajisikiaje? Mara nyingine sisi wake zetu wanatutia wivu, lakini ukifika ndani ayuko ametulia hivi, pengine anamtizama Mufti Menki, mwambia kwani hakuna mashehe wengine kama sisi mpaka umsikilize tu yeye? Lakini ni ile hamu ya mawaidha, hamu ya yani dini ndio inavyotawala. Ukiingia kwa mama yako huko utakuta hajakuweka we, mara sijui Othman Maalim, mara Nurdin Kishki, utasikia ameongea maneno mazito, japo unaona wivu, mi hajaniweka ya kwangu, lakini unakuta kaweka vile anasikiliza. Sasa siku unakuta umesoma Qur'ani pahala, au unakuta Kaghani Abdul Basti sehemu, unakuta kijana wako, mtoto wako mdogo, wote wamekaa pale nao wanajaribu, wewe hujapatia, ngoja ngoja tulia, mimi nasoma kama yeye. Unakuta tu ghafla watoto wanashughulishwa na, si ndio kheri yenyewe hiyo?
Baraka.
Lakini wewe kila siku bakora, utaswali uswali, mimi nitakuacha. Wangapi wameacha wake zao kwa sababu hawaswali? Hataki kusikia kabisa. Tatizo ni wewe, sio yeye. Hujaongea vizuri na huyo anayechezea nyoyo. Ongea naye, mtongoze vizuri, toa mali, wakati na nafsi, acha ubaili. Kila mke utakayemchukua msanii, hiyo mitoto itakaozaliwa miajuja wa maajuja. Huwezi kupata kizazi tayyiba. Utapata mama mzinzi, mtoto mzinzi, walevi. Hey, utakuta mke wa shehe anadaiwa huko sakosi, usijui pride huko vikoba. Sasa ukipewa haya mawili ya dunia, mawili ya akhera, ili nisikunyime niishie hapa. Mawili ya akhera utakayopewa, kwanza kabisa utawekwa viti pamoja na mitume alayhi salatu wassalam. So hii ni juhudi ya mitume. Katika yale majukwaa utakuwemo shehe wangu. Hili ni kubwa, ni wao, umefuata nyayo zao, umewaelewa. Inna lillahi ibadun futwana. Imamu Shafi anasema Mungu ana watu wake wana akili. Talaqu dunya wa khafu fitana, wameiacha dunia wakaogopea fitna, inafitinisha. Falamma alimu laisa lilhayyi watana, walivyogundua hakuna aloshawahi kusalimika na hii dunia, jaaluha luja, wakaifanya kama kivuko tu cha kuitafuta akhera. Watakhadhu, na wakachukua matendo yao mawili kama ni sufuna, ni jahazi la kupitia kuokoka, kwamba tunavuka vipi hapa kwenye kivuko, matendo mazuri ndio tutavuka. Hao ndio waja wenye akili, ni wale ambao wameiacha dunia kabla haijawaacha. Mimi billahi alaikum, dunia nimeitapa talaka kuanzia hapo mpaka leo. Nani mwingine anaipa dunia talaka? Nani mwingine anaipa dunia talaka? Po tayari inshallah, mustaidun inshallah. Dunia haina maana. Hebu tusemeni maneno haya: ilayya taghararti, ilayya tashawafti, hayata hayata, ghurri ghairi, qad batattuki thalatha, fa umruka qasiru wa majlusuka haqiru. Hayo maneno ya mwanaume Sayyidina Ali ndio itakiwa tuiambie dunia hiyo. Ilayya taghararti, utaka kunidanganya mimi. Ilayya tashawafti, unajipendekeza. Hayata hayata, haliwezekani kabisa.
Ghurri ghairi, kadanganye mwingine, sio sura hizi, sio Osman Michael, sio Juma Jaega, sio Sheikh Nanli, sio Sheikh Dimoso, ghurri ghairi. Alafu tunaiambia qad batatuki thalathan la raja'ata fihi, tumekupa talaka tatu, kama ni mke hakuna kurejea hapo. Au mnasemaje? Kwa nini tuipe talaka dunia yetu? Fa umruka qasir, fa umruki qasiru, maisha yake mafupi dunia. Hivi kufa na uhai, kifo na uhai, kipi kina uhakika jamanini? Nisaidieni. Sijasikia vizuri. Kifo na uhai, chenye uhakika ni kipi?
Kifo hakika zaidi.
Kumbe kifo uhakika eh? Sasa mbona tunadili na hichi kisichokuwa na uhakika uhai? Tumerogwa. Mipango 2020 sasa hivi 2024, akili yangu inafanya kazi, nita save a lot of money, baadaye nitakuwa mtu mwingine shehe wangu. Jitu zima ushazeeka, naenda kusoma shehe, kwesi nilikuwa mwanafunzi, sasa hivi nimekuwa tena, nikifika chuo na masters, yani dunia watu wangefika mbinguni wangeipaka rangi. Sasa tuhangaikie chenye uhakika, kifo. Tukidili na hichi kifo, Mungu si mnyimi, anatutunzia na dunia yenyewe inakuja. Na dunia ikikujia raghi manyonge, ikikujia wallahi, dunia ikija we nyonge, utacheka brother. Ndio utaona magari yanaoza, yamekujalia una safari. Si moja angepewa hiyo, Mungu atakupa gari 100. Sasa hizi gari hizi zote za nini shekhe umenunua? Ah, Mungu tu kaleta, una mpango. Ndio wewe unaishi chumba kimoja, Mungu anakupa nyumba 100. Wewe utakiwa upate 20,000 utumize kwa siku na kula kidogo tu, lakini Mungu kakuwekea kila pahala mabilionea. Ndio dunia inakuja hivyo kinyonge. Ndio maana ukikutana na mtu, shekhe vipi? Ah, basi kidogo. Kanipa 50,000 yule mcha Mungu. Sio mcha Mungu, yeye kwake anaona karatasi tu. Yaani ikifikia stage karatasi ya kawaida na karatasi ya pesa ukiviona viko sawa, wewe ndio uliofanikiwa. Ukifikia stage dongo la dhahabu na dongo la mchana ukiona sawa, wewe ndio umefanikiwa. Yaani ukifikia stage sehemu ambayo watu wanababaika wanaona hapa kuna mafanikio makubwa, wewe ukiona sehemu ya mafanikio Allah anaweza akaleta madhara, sehemu ya madhara watu wanaogopa Allah anaweza akaleta manufaa. Yaani wewe ndio umefanikiwa. Nughayiru yaqinuna min al-makhluq ila al-khaliq, min al-amwali ila al-amali, min al-amwali min al-ashya ila al-amali, min al-dhahiriyati ila al-ghaibat. Kuna nadhar na khabar, nadhar na khabar. Sisi itakiwa tuwe watu wa khabar kuliko nadhar. Khabar, nadhar ni yale mambo yanaonekana bwana, ukipata buku, ukipata kibarua mambo yataenda hivi. Wewe usiamini hivyo, wewe amini khabar, ripoti zilizokuja kwamba man qara Yasin, atakayesoma suratu Yasin mwanzo wa mchana, dharura zote za kutwa nzima Allah atamtekelezea. Wewe anza na khabar. Man salla rakatain, atakayesali rakaa mbili za dhuha, ukipenda ziite ishiraki, atapata hija na umra tama tama tama. Tumekasema hivi ile akiongeza mbili zingine anaongezewa riziki ya ziada. Hii ni khabar. Unazikosa dhuha, uko mbio zako tu na madada nitachelewa kibaruani, sijui nini, umekosa kitu cha kuongeza riziki. We haumo, haumo. Yakini yako ipo kwa bosi, yakini itakiwe kwa Allah. Viumbe hawana sifa ya kuombwa, hawana sifa ya kuruzuku. Mshibe Allah, mshibe Allah. Sayyidina Ali siku hiyo sikaletewa maepo 8. Akamwambia bwana, nimepewa zawadi yako maepo haya 8. Akamwambia yule mletaji, aka si yangu haya, peleka huko zawadi za watu na niletea mimi bwana. Nimeambiwa wewe. Kumbe yule mletaji mwizi bwana, alificha moja. Akatuambia bwana, nimehesabu kumbe yako 9. Akamwambia sio yangu bwana, rudisha huko. Mimi ni mtu wa habari, sio wa nadhar. Kumbe kaficha jengine alikuwa 10 bwana. Akamwambia bwana, mzigo wako yako mangapi? 10. Haya yangu haya sasa. Haya kwangu.
Mashaallah, mashaallah.
Allah kishasema manjabi hasanatin ashura amthaliha, atakayefanya jema moja Mungu atampa 10. Kwa nini nipewe 9? Sio yangu hayo bwana, acha habari zenu hizo. Bismillah tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah. Allahumma an uzilla au uzalla au udhilla au udalla au adhlima au udhlama au ajala ayujala alayya. Dua ya kutoka nyumbani hiyo.
Atakayesoma dua hiyo, hiyo ni habari. Hata uzuke moto kimbunga, hata apigwe jiwe halimpati, litatoka juu litamkwepa, labda umauti. Sahaba yuko msikitini, ambia ya Allah, ya Allah, ya rijali, ya Allah, khusranu, nyumba yako imeungua. Ambia acha matatizo bana, nyumba yangu mimi imeungua, shekhe, mtaa mzima, na nyumba yako ndo imeanza. Akamwambia he wallah, sio nyumba yangu. Kaja mtu wa pili, shekhe kaokoe vitu, ambia hakuna habari hiyo, hakuna habari hiyo, hakuna habari hiyo. Mwingine anasema, shekhe, mtaa mzima umeungua, yako haijaguswa. Akamwambia hiyo ni sahihi, nimetoka nyumbani na habari, nimesoma dua ya kutoka nyumbani. Khalid ibn Walid anasilimu habari. Anaambiwaje Khalid ibn Walid na ndugu zake, toka kwenye dini baba, usipotoka wallahi kuna sumu kali ya panya tunakuwekea imesagwa na mawe. Asema hiyo sumu yenyewe iko wapi nionesheni? Ambia hii hapa nyeusi. Akaitizama, akaja kwenye habari, bismillahi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa bismillah. Akaila watu, huyo huyo huyo, huyo wapi huyo habari. Mwenyezi Mungu atufahamishe.
Amin.
Waliopata stroke dawa hizi hapa, namba zinapita. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin.
Jazakallah.